Miongoni mwa watu ambao wamefika leo hii katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa hapa zilizopo Lumumba ni wasanii mbalimbali akiwemo Wema Sepetu, Shilole pamoja na Lulu Diva. Kwa upande wake tumepata nafasi ya kuzungumza na Wema Sepetu ambapo amempongeza Jokate Mwegelo kwa nafasi aliyoipata ya ukatibu wa UWT, lakini mbali ya yote amefunguka wapi ambapo msanii Whozu anapoishi.
Wote tunamjua Jokate kwamba ni mchapakazi, ni mbunifu, kaanza tu, tumeona ipo tokea yuko Kisarawe alivyoteuliwa kwa mara ya kwanza, akaenda Temeke watu wakamkubali, akawa yuko Korogwe watu wakakubali kazi zake. Kwa hiyo ni ameonekana na kizuri kinajiuza. Kwa hiyo mimi namshukuru, nampongeza kwanza sana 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 rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kutuona sisi, anatupa kipaumbele, anatupa vipaumbele watoto wake, anatupa vipaumbele wanaye, anatupa vipaumbele wanawake. Kwa hiyo mimi niendelee tu kumshukuru kwa sababu naona njia imenyoka na naona yajayo yanafurahisha.
Ametoka kwenye usanii, pengine kwa nyinyi wasanii mnazungumzia
Sisi tunasema kwanza pia tumepata mtu ambaye atatutetea, atatuongelea. Yeye anatujua sisi vizuri, na ndio maana nimekuambia kwamba naona huko mbele yajayo yanafurahisha kwa sababu njia yetu sasa inaenda kunyooka. Kwa hiyo niendelee kumshukuru Mama Samia, anaupiga mwingi kwa kweli. Ninaweza kusema Tanzania tumepata tu bahati ya kuwa na rais ambaye anatuelewa sana. Mama Samia apewe maua yake kokote alipo. Sisi kama sisi tunasema tutaendelea kumsupport, tuko nyuma yake, hatujali lolote. Wale ambao wanamsema vibaya basi wataendelea tu kumuona kwa mazuri yake ambaye anayatenda na ataendelea kuyatenda.
Chibaba tujamuona
Mimi na imani hatochoka, hajawahi kutetereka. Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi yake kwa uadilifu na hajawahi kutetereshwa na mtu yoyote. Mimi namjua ni mwanamama ambaye shupavu sana. Kwa hiyo nazidi kusema tunampenda kama Watanzania na tutamsemea, hatutochoka mpaka hapo kifo kitakachotuchukua.
Chibaba yupo?
Asante.
Chibaba yupo?
Yupo
Anaishi wapi Chibaba?
anaishi kwake.